Shuhudia mtanange ligi ya mabingwa hiyo.
Mtanange nimeshuhudia, nimeangalia mechi mwanzo mwisho. Sawa, Yanga walikuwa wana deserve kupata hata matokeo ya pointi 3, sio pointi moja tu. Isipokuwa ni uzembe tu wa striking force yao. Sawa, wanaonekana walikuwa hawana mipango mizuri katika kutafuta nini, katika kutafuta goli. Kwa sababu dakika za mwanzoni, dakika ya 7, Celestine Ecua alipata nafasi kabisa yeye na nani? Umeelewa bwana? 1 against 1. Sawa, na beki wa nani? Na beki wa JS Kabylie. Sawa, tena akiwa katika, yani walikuwa na umbali kama wa mita 7 hivi. Yani alikuwa na uwezo tena wa kuingia ndani kulipunguza goli au kumwangalia sawa mwenzio wa upande wa kushoto ambaye alikuwa ameingia ndani. Sawa, nani Duke Abuya alikuwa ampe ule mpira au Mudathir haya, lakini alishindwa kufanya hivyo, akataka kuikevu. Sawa, yule kipa akafanya nini? Akaudaka. Lakini kikubwa Yanga alikuwa na deserve kupata hata pointi 3, sio pointi moja tu. Sawa, huyu JS Kabylie anaonekana inawezekana akawa ndo kibondo wa nini, kibondo wa kundi lao. Lakini kwa kupata pointi moja tunampongeza mtani, sio kitu kibaya.
Weka sawa hapo kwamba mechi ya leo unampongeza mtani.
Tunampongeza mtani kupata pointi moja. Kupata pointi moja ugenini kwenye ardhi ya Waarabu sio kitu kidogo, kwa sababu tayari ana pointi 4, na maana nguvu inazidi kufanya nini? Inazidi kuongezeka, kwa sababu nguvu ya Yanga imeanza kuongezeka baada ya kumfunga FAR Rabat hapo. Kwa hiyo alivyoenda ugenini amekaza amepata pointi moja. Sawa, sometime hata kama ndio mpinzani wako, lakini kwenye uhalisia wa mpira unatakiwa ukae kwenye mpira. Amedeserve kupata pointi moja. Wameitumikia kwa sababu mpira wa sasa hivi kila siku mimi nazungumza ni commitment, space na nini na time. Yanga ameshindwa tu kutumia nafasi, si umeelewa? Lakini matumizi ya muda pamoja na swala la commitment, Yanga walikuwa 90% wako vizuri. Wanajua washambulie muda gani, wakabe muda gani, wachezee muda gani. Kwa hiyo Yanga vitu vyote alikuwa amefanya nini, amevitimiza. Ni matumizi ya nafasi ndio alowanyima nini point 3. Ukija swala la commitment, Yanga timu yao wanajituma. Sawa? Wanakwenda wanashambulia, wakipokonywa, wakipoteza mpira wanautafuta kwa haraka na wanaupata tena nini? Wanaupata mpira. Na walikuwa wanawanyima nafasi ya kukaa na mpira. Sawa? Hata dakika moja. Sawa? JS Kabylie alikuwa anashindwa kukaa na mpira. Akipiga pasi 3 4 5, Yanga tayari ameshafika, wanauchukua nini? Wanauchukua mpira. Kwa hiyo walikuwa na matumizi mazuri ya muda na vile vile swala la kujituma, Yanga walikuwa wako vizuri. Ukija back four yao, Yanga ilikuwa imefanya nini? Imetulia. Sawa, kama kawaida Jobu na nani? Na Baka walikuwa wametulia, yani wametulia kweli kweli. Umeelewa bwana? Pamoja yale makosa yao ya kipumbavu walikuwa hawayafanyi. Baka tulikuwa tunamzoea ambaye alikuwa anafanya faulo za ajabu ajabu, leo hakufanya faulo hata moja. Sawa, unaona jinsi gani walikuwa wamefanya nini? Wametulia. Upande kidogo ulikuwa unavuja ni huu upande wa Tshabalala, ndio jamaa walikuwa wanapitia sana, lakini baadaye Baka alikuwa anacheza sana upande wa kushoto katika kumlinda nani? Tshabalala. Kwa hiyo back four yao ilikuwa iko vizuri. Alafu kimwangalia Maxi aliacha majukumu yake kwenda kushambulia, akawa amevutika chini hapa. Akawa anamsaidia nani? Duke Abuya. Kwa hiyo Duke Abuya na Maxi ndio walikuwa wanaact kama nani? Kama viungo hapa, viungo wa kabaji. Kwa hiyo ina maana walikuwa wanailinda back four yao. Kwa hiyo walikuwa walideserve kupata point moja.
Hivi ili kundi, wakati makundi yanapangwa, tulizungumza hapo tukasema kwamba hili ni kundi la kifo. Young Africans anapeta sasa hivi. Bado tunasimamia msimamo wako kwamba Young Africans ipo kwenye kundi la kifo.
Ili kundi bado ni gumu. Si umeelewa? Sio kwamba Yanga amepata pointi 4 ukasema kundi ni rahisi. Kundi bado ni gumu. Sawa. Na ugumu wake unatokana na Waarabu wenyewe na wasiwasi wetu kutokana na timu ya nini, timu ya Yanga, kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao. Lakini kila muda unavyozidi kwenda, sawa, ina maana ile morale inafanya nini, inaongezeka. Unajua unapopata ushindi, morale inafanya nini na inakuwa. Yaani sitegemei kwamba Yanga mfano angetoka hapa na sare au amefungwa na FAR Rabat hapa. Sitegemei kama angecheza mpira huu katika commitment hii aloitumia leo, sawa, ingekuwa sawa sawa na Yanga angekosa matokeo. Lakini tayari kundi ni gumu. Watu walikuwa wanasema kundi ni gumu, sawa. Alafu tayari amepata matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo katoka hapa na pointi 3. Anajua kabisa kuna mtu anaitwa National. National anaweza akaja kukuwaziri hapa hapa. Kwa sababu ndani ya miaka 10 Yanga hajawahi kumfunga National Al Ahly. Kwa hiyo huwezi ukajiamini. Kwa hiyo lazima usake pointi kwa hizi timu zingine. Na ndio maana Yanga kwa sababu kashapata pointi 3 na FAR Rabat, ndio maana ameenda kucheza na nguvu kubwa ili kusaka pointi nyingine ugenini. Umeelewa? Kwa sababu ana uhakika kabisa National inawezekana akaja akatoa naye sare hapo. Kwa hiyo akitoa naye sare, hata kama atapata pointi moja tayari atakuwa na ngapi? Atakuwa na pointi 5. Kwa hiyo akirudiana tena na National kule akifungwa, akisimama na pointi 5, Yanga anaweza akafuzu tena kama ule msimu ambao alomtoa nani? Belouizdad. Anaweza akafuzu tena na pointi 8 kwa sababu huyu JS Kabylie ana uwezo wa kumzuia nani? Kumzuia Yanga. Kwa hiyo Yanga na FAR Rabat. FAR Rabat anaweza akamfunga Yanga. National, yani mechi mbili, weka mechi mbili zote za away.
Yanga anafunga.
Yanga nyumbani hapa.
Sio, umeelewa? Lakini mechi ya nyumbani hapa na National akipata sare na maana ana pointi 5. JS Kabylie akija hapa ndo finali ya Yanga, akimfunga anakuwa na pointi 8. Lakini njoo kwa FAR Rabat sasa. FAR Rabat ina maana mechi itakayotoa jibu zuri la hili kundi na maana ni mechi ya saa 4 kati ya National na FAR Rabat. Kama FAR Rabat akipoteza pale nyumbani kwao, akitoa sare, ina maana tayari watakuwa na wiana. Hata kama National atakuja kutoa sare na Yanga, ina maana FAR Rabat atakuwa amepoteza 2 nyumbani na Yanga akapoteza 2 nyumbani. Si umeelewa hapo? Kwa hiyo itaangaliwa sasa head to head kati ya FAR Rabat na nani? Na Yanga, kwa sababu na uhakika JS Kabylie anaweza akafungwa mechi zote mbili na FAR Rabat. Ndio maana nakwambia ili kundi bado ngumu. Pamoja Yanga ana pointi 4, inawezekana alikuwa gumu. Umeelewa? Kwa sababu weka National apate sare na FAR Rabat leo usiku, ina maana FAR Rabat atakuwa amepoteza pointi ngapi? Pointi 2. Alafu National aje kupata sare hapa na Yanga, ina maana tayari wote watakuwa wamepoteza 2-2. Si umeelewa? Sasa itategemea nani aliyochukua pointi nyingi kwa JS Kabylie. Ina maana JS Kabylie ndio itakuwa kama daraja la kumfanya mtu aende wapi? Aende hatua ya robo finali. Kwa hiyo FAR Rabat sasa kibarua atakachokipata ni kumfunga nani? Kumfunga JS Kabylie nje ndani. Si umeelewa? Na kitu ambacho ni kigumu kwa sababu mpira wa Kiarabu wanajuana. Algeria, mechi za timu za Algeria na Morocco, hata timu za taifa zinakuwaga ngumu sana. Kwa usione Yanga akapata sare pale ukazani na FAR Rabat anaweza akapata nini? Akapata sare. Mechi za Waarabu wanajuana wenyewe, Waarabu kwa Waarabu.
Sawa sawa. Mpaka sasa Young Africans unampa asilimia ngapi kwenda hatua ya robo finali?
Mpaka sasa hivi asilimia 40.
Asilimia 40. Licha ya performance ambayo
Asilimia 40 nampa. Itategemea sasa na mechi ya usiku.
aha.
Mpaka sasa hivi nampa asilimia 40. Kama FAR Rabat National atamfunga FAR Rabat, basi moja kwa moja Yanga anaweza nikampa asilimia 60 za kwenda nini, za kwenda robo finali. Huo ni mpira.
Ugumu ulikuwa wapi kwa Young Africans kushindwa kupata bao, lakini wameonekana wako imara zaidi uwanja wa ugenini tena kwa Waarabu full house.
Ni maturity ya wachezaji. Sawa eh? Ukiangalia wale watu wa mbele pale, mfano ukiangalia huyu nani, Celestine Ecua, ametoka klabu ndogo, si umeelewa? Amekuja nini Yanga? Yanga ndio timu yake kubwa. Sawa, kuja kuichezea. Kwa hiyo bado hana experience kubwa. Umeelewa? Ukija Dube naye hana experience ya kivile. Experience yake ni ya kawaida, Azam tu Yanga. Kwa hiyo ndicho kilichosababisha. Na Pacome naye alikuwa anasaidia sana sehemu ya nini ya ulinzi. Na wale jamaa walikuwa wanajua hatari ya Yanga ni Pacome. Kwa hiyo wakawa wamemdhibiti nani? Pacome. Pacome alikuwa anatembea na watu wawili mpaka watatu. Kwa hiyo ndio maana Yanga wameshindwa kupata nini? Kupata goli. Lakini nafasi ile ile ya Celestine Ecua. Ndio hapa unaambiwa unatakiwa uwe na striker yenye wachezaji wenye uchu na wenye experience kubwa. Yaani maturity ya wachezaji ndio iliyosababisha nini? Yanga wakose matokeo ya point 3. Kwa sababu ile ya Celestine Ecua, ukimpata mchezaji ambaye ni maturity kazi, mfano mtu kama Mayele, ile akuachi. Sijui umeelewa? Au Pacome ndo angeipata ile nafasi. Yaani nafasi ile ingekuwa ametengenezwa Pacome ndo kapata nafasi ile. Yaani one against one, lakini wamekaa katika nini? Katika parallel position. Pacome ile anafunga. Si umeelewa? Lazima angefanya chochote pale. Angemfuata yule, angemwacha, angebaki na kipa, angefunga.
Ni kama unamkubali sana Pacome.
Pacome mimi sijawahi kumdiss Pacome. Tunaangalia uwezo.
Unakubali kwamba ni level nyingine.
Pacome ni level nyingine. Pacome inaeleweka kabisa kwa wachezaji wetu wa ligi ya Tanzania hapa. Pacome bado. Pacome ni namba 1, yuko vizuri.
Off mic nimekuona ukimzungumzia Diarra. Ni goalkeeper wa namna gani? Umemzungumzia?
Diarra ni golikipa mwenye experience kubwa. Kwanza ana akili ya ule ugolikipa. Si umeelewa eh? Ni golikipa ambaye yani unapozungumzia mafanikio ya Yanga misimu yote hii minne, uwezo ukamwacha Diarra. Diarra ndo nguzo imara ya nini ya Yanga. Kwa hiyo Diarra ni golikipa mzuri.
Sawa sawa.
Umeelewa? Yuko vizuri kwa sababu angalia akili aliyotumia, karushiwa chupa hizi. Tayari alikuwa amegomea ule mchezo. Sasa pale kafanya delaying ya dakika ngapi? Na kitu kama kile mkishakifanya, kwa sababu mmekifanya nyinyi, dakika hazisimami. Na ndio maana umeona dakika zimechezwa vile vile, zimeongezwa ngapi? 5. Si umeelewa? Angalia delaying tactics nyingine ya kipindi cha kwanza, kaona timu yake inaelemewa, kakaa chini, umeelewa bwana, nivue kiatu, kavua na gloves. Katibiwa, kamaliza, umeelewa, zishapotea dakika ngapi? Kwa tempa yale ya yule mtu ambaye alikuwa mwenyeji pale nyumbani, kwa sababu ya akili yake muda wote akushambulie, tayari inakuwa nafanya inashuka. Kwa hiyo ni golikipa ambaye anatumia akili nyingi. Hapo mwangalia hata kwenye sweeping. Si umeelewa? Ni golikipa mzuri. Magolikipa wa West Africa wote, mwangalia hata Pimpin Kamara. Yaani uchezaji wake. Umeelewa? Hata ile finali angalia Zanzibar tucheza Pimpin Kamara, mpaka wachezaji wa Simba wakawa wanafanya nini? Wanamlaumu, lakini ni delay, wako vizuri kwenye delaying. Wana delaying tactics nzuri sana.
Kuna mdau DM hapa akazungumza kusema kwamba Bora mechi ya dabi iliposogezwa mbele ingekuwa mwezi wa 12, basi balaa zito lingekuwa.
Kwa swala la Simba kitu kingine, yule JS Kabylie kama ndio ingekuwa Simba yupo pale, yule angecheza chuma hata tatu pale pale nyumbani kwake.
Na 4.
Serious nakwambia, wewe utaona Jumapili. Jumapili si utakiona.
Kwamba Simba angecheza na JS Kabylie.
Yaani yule JS Kabylie vile. Yaani unasoma umelisimamisha pale, una Morris Abraham, una Mpanzu. Wote wako kwenye moto wao. Wao walikuwa wanakufa pale pale.
Simba hii.
Kundi la Yanga kama ingelikuwa Simba yupo pale ndani, Simba mapema sana. Sasa tungekuwa na point 6.
Simba hii ambayo imefungwa kwa Mkapa.
Na kwambiaje, kwa Mkapa tumefungwa na nani?
Petro Atletico.
Petro Atletico sio timu ya kawaida. Unajua kundi la Yanga watu wengi wanaliona gumu kwa sababu ya Waarabu. Si umeelewa? Sasa hawa JS Kabylie unaweza ukafananisha na Petro Atletico?
Nani mgumu hapo jibi? Wewe mtu wa football, zungumza
Unaweza ukamfananisha na Petro Atletico?
wewe nani mgumu? Tupe.
Mgumu Petro. Petro mgumu.
Petro na
Yaani misimu mitano yote JS Kabylie hata robo finali afiki. Petro kashacheza nusu finali mbili ndani ya hii misimu 6. Umeelewa? Kamtoa mpaka Mamelodi Sundowns robo finali. Sasa unaweza ukamfananisha na JS Kabylie? Ni vitu viwili tofauti. FAR Rabat ndio kwanza msimu wake wa pili huu anaingia kwenye mashindano ya nne ya kimataifa. Kundi lao hawa mgumu pale ni nani? Ni National tu peke yake.
Kwa hiyo ukilichukua kundi la Young Africans na mnyama Simba mpaka sasa, kwa sasa lipi ni gumu?
Kundi ambalo gumu mpaka sasa hivi ni kundi la Simba.
Hivi nyinyi ndio mlikuwa mnazungumza la Young Africans?
Nakwambiaje? Kundi la Simba ni gumu kwa sababu gani? Angalia mechi ya Esperance de Tunis na nani? Na JS Kabylie. Ngapi ngapi?
Nani?
JS Kabylie na Esperance de Tunis.
1-1.
Bila bila.
Bila.
Umeona kundi hilo? Simba hapa kaja kufungwa goli hili.
Goli moja.
Si umeelewa? Kwa hiyo ndio uhalisia wa kundi, lakini wao mechi zao National huyu kapigwa chuma hizi.
4.
Sasa utasema mgumu, Stade Malien kapigwa chuma 4 na National.
Nani? JS Kabylie.
JS Kabylie kapigwa chuma ngapi? Chuma 4. Yaani ndio kundi pekee ambalo limepatikana magoli mengi.
Okay.
Sasa lina ugumu gani?
Hizo takwimu hizo.
Si umeelewa? Chuma 4 kafungwa, ndio kundi pekee ambalo mpaka sasa hivi lina magoli mengi. Mtu kafungwa goli nyingi, goli 4.
Kwa takwimu hizo ni kwamba hiyo
Kundi la pili la Pyramid ndo alimfunga goli ngapi? Goli 3. Yule Rivers United. Lakini kundi gumu la Simba, goli ni hili, goli ni moja tu. Mpaka sasa hivi kwenye kundi letu goli ni hili.
watani zenu wana pointi 4 mpaka sasa. Nyinyi siku ya Jumapili mmejiandaje kuhakikisha kwamba mnarejesha ufalme wenu kwenye ligi ya mabingwa?
Unajua unaweza ukawa mcha Mungu utotoni, alafu kubwani ukawa mlevi wa kupindukia. Alafu inawezekana ukawa mlevi utotoni, alafu baadaye ukaja ukawa mcha Mungu mpaka unaingia peponi. Ndio maana Mungu anasema omba mwisho mwema. Kwa hiyo usishangae hizi pointi 4 zikaja zikawalevya, wakajisahau, wakaja wakafanya nini? Wakaja wakapotea. Mimi nakwambia mechi itakayotoa taswira ni mechi ya usiku saa 4. Ndio mechi itakayotoa taswira nzima ya nini? Ya kundi lao. Kati ya FAR Rabat na nani? Na National Al
Wana Simba mmejiandaje sasa?
Ahly. Sisi kuelekea Jumapili spiritual tuko na timu yetu. Tunaiombea dua wachezaji wetu na timu yetu pamoja na viongozi wetu. Waende wakaipambanie nini? Wakaipambanie timu. Lakini kuna kitu kinatushtusha. Sawa, hii migongano inayoendelea sasa hivi ndani ya nini? Ndani ya Simba. Sio, umeelewa? Haina afya. Sawa, yani kuelekea kwenye mechi kama ile migongano tungekuwa tunafasi mashabiki. Sasa hizi viongozi wangekuwa wanapiga kelele sasa, lakini wao tunawategemea ndio wanaoendelea kulumbana mpaka sasa hivi kwenye vyombo vya habari. Yaani timu iko wapi? Iko Mali. Inaenda kucheza na Stade Malien. Lakini leo viongozi bado wako kwenye manini? Wako kwenye maredio, sawa, kwenye vyombo vya habari kuendelea kulumbana, sawa, kuhusu masuala nini ya mkutano wa tarehe 30. Na mimi nilishasema kabisa tarehe 30 ndio itakayosababisha Simba msimu huu tusifanye nini? Tusifanye vizuri, tukifanya masiara. Umeelewa? Kwa sababu uongozi utakuwa upo kwenye nini? Kwenye uhalisia wake. Na hata mechi hapa tumepotea kwa sababu ya mambo hayo hayo. Yaani ule umoja, ile solidarity ya Simba nguvu moja. Umeelewa bwana? Slogan yetu inakuwa haifanyi kazi vizuri kwa sababu kila mtu anavutia kwake, watu wanapambania maslahi. Sasa hii ndio inaweza ikaigharimu timu katika mechi ya Jumapili, lakini ukiangalia kiuhalisia JS na wale nani Stade Malien hawana uwezo wa kuifunga Simba. Simba ana uwezo wa kupata pointi 3 pale pale.
Lakini sasa itategemea na umoja tutakao kwenda nao wapi, tutakao kwenda nao kule, na wachezaji watajituma vipi. Na siku zote mpira ni commitment. Mchezaji atakuwa amwage jasho, especially mechi za ugenini zinatakiwa wachezaji wamwage jasho, wajitume. Yaani wachezaji wasihusishwe kabisa na hii migongano inayoendelea ndani ya Simba mpaka sasa hivi. Wakihusika tu, inawezekana msimu huu ukawa ndo msimu wa kwanza Simba kutokwenda nini? Kutokwenda robo finali, tukaishia makundi, kwa sababu tumeenda mara 7 na zote tumefuzu. Sasa hii ndio inawezekana ikawa kitu cha ajabu, lakini mimi kwa uongozi wa Simba ninaamini inawezekana ikawa malumbano wako nje, watu kuna viongozi wengine bado wanaendelea kufanya kazi, kwa sababu hii ilitokea kipindi tuko na Raja Casablanca, tulipigwa chuma 3, tukaenda na Uloya tukafungwa goli 1. Tulianza na Uloya 1-0, tukaja hapa tukapigwa chuma ngapi? Tumemaliza uchaguzi tu. Sasa watu wameshindwa kuvunja zile nini yale makundi. Sasa makundi ndo akaja akaigharimu timu. Sasa hivi na msimu huu nayo imerudi vile vile. Kuna makundi yashaanza kujitengeneza kuelekea kwenye mkutano mkuu, hatimaye kuelekea kwenye uchaguzi. Sasa haya makundi ndio yanayoiasili Simba. Simba sio kufungwa na Petro Atletico hapa nyumbani. Umoja ulikosekana. Kwa hiyo solidarity siku zote ndio kitu kinachosababisha mafanikio. Unit.
Wito wako upi sasa kwa viongozi wa Simba?
Wasihusishe haya malumbano yao sawa katika kuipambania nini? Kuipambania timu. Inaweza ikatugharimu. Kwa sababu wale waliokuwa ndani wataipambania timu. Wale waliokuwa nje wanataka kuingia ndani wawatoe hao. Watahitaji timu ipotee ili hao waonekane hawafanyi kazi. Si umeelewa? Sasa hapa ni umakini mkubwa unatakiwa sawa kwa viongozi waliokuwepo ndani pamoja na nini na wanachama. Wanatakiwa waangalie sawa, huyu hawa waliokuwa nje wanaoongea haya maneno mengi kwa wapi? Wengine walikuwa mpaka viongozi. Sawa, so walikuwa viongozi wa Simba. Wakati huko kiongozi wa Simba huko kwenye ugali, yani tatizo la viongozi wa Simba yuko kwenye ugali. Haongei kitu. Anakaa kimya kama katiba haioni hivi. Akitoka kwenye ugali ndo anaanza kugundua madhaifu ya katiba. Lakini yeye wakati yuko ndani, wenzio wako nje, alikuwa anaiona katiba nzuri. Lakini sasa hivi yeye yuko nje, wenzio wameingia ndani, anaiona katiba haifai. Yaani ndio shida, ndo la viongozi wa mpira wa Afrika ndo wako hivyo. Yaani wanapambania maslahi. Kwa hiyo wanachama wanatakiwa wawe makini, wajue kwamba hawa wanapambania maslahi yao, hawaipambanii Simba. Si umeelewa? Hawaipambanii Simba, wanapambania nini? Maslahi yao. Kwa hiyo wewe ukiungana nao sasa, matokeo yake wewe unaenda kuiharibu Simba yako, ambao ndio timu inayotakiwa ikupe fly, ifanye recreation ya kichwa chako. Si umeelewa? Utapewa 100,000 sasa hivi. Sawa? Na hayo makundi yanayotaka kuharibu nini? Kuharibu huu uongozi wa sasa hivi, timu ionekane haifai, hawa viongozi waonekane hawafai. Watakupa 100,000. Wakishaingia madarakani watakaa miaka 4 kwa ajili ya 100,000. Hebu chukua miaka 4, siku 365, zidisha mara 4 ni siku ngapi? Alafu chukua hiyo 100,000 gawanya na hizo siku, kila siku utakuwa umepewa shilingi ngapi?
Kama sio senti.
Ndio maana mimi nawaambiaga siku zote, umepewa hela kula, alafu maamuzi yako yabakie kwenye busara kuijenga Simba Sports Club. Simba kwanza, mambo mengine baadaye. Si umeelewa? Lakini leo utapewa hela, utashinikizwa. Nenda kafanye 1 2 3 kwenye mkutano mkuu. Ndio maana kila siku nasema Simba itajengwa na wanachama wa Simba, na Simba itabomolewa na wanachama wa nini? Wa Simba wenyewe. Kwa sababu wale hawana nguvu ya kubadilisha hivyo wanavyovitaka kuvibadilisha. Mpaka wanachama mpitishe, mkubaliane nao. Umeelewa?
Kwa Simba inabomolewa.
Ehe, Simba inabomolewa na wanachama na itajengwa na wanachama. Sasa wewe ukikubali, sawa, kubebwa bebwa, kushikiwa akili, ukaenda kuyatimiza matakwa ya wale watu wanaotaka mambo yao. Kumbuka uijengi Simba ndio unazidi kuibomoa nini? Kuibomoa Simba. Si umeelewa? Unachokiona wewe kinafaa, nenda kaitikie wito. Ukikiona hichi hakifai, hakina maslahi na Simba, hata kama umepewa shilingi ngapi, kaa kwenye uhalisia wako. Umeelewa? Kaa kwenye nini? Kwa sababu kumbuka Simba ina watu milioni 20. Umeelewa? Simba ina watu milioni 20. Si umeelewa? Sasa kumbuka hizi dhambi unazozitenda wewe mtu mmoja kwa kupewa laki au laki na nusu, unaenda kuasili watu wangapi huku? Si umeelewa? Kwa sababu mimi naamini hii katiba iliyokuwepo ndani ya Simba sasa hivi inayotumika ilipitishwa na nani? Si wanachama? Mlikuwa wapi? Si umeelewa?
Na hao viongozi walikuwa ni kina nani? Si hawa hawa. Ina maana hawa wanapokezana pokezana tu. Na ndio maana unakuta Simba hakuna sura mpya. Sura ni zile zile. Katoka huyu anaingia huyu. Yaani kama wanacheza chess, anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia huyu. Huo ni mpya. Leo angalia upande wa pili wenzetu hawa, vyura vyurani. Wazee wa rangi ya kijani na njano. Wewe ulitegemea kwamba kuna mtu anaitwa engineer kina miaka 33 si 34 kitakuja kiwe rais wa Yanga bana? Uliyategemea wewe? Ndio inatakiwa timu iwe hivi. Si umeelewa? Lakini Simba sura mpya hamna. Kila siku atatoka huyu, anakaa pembeni kidogo. Akishakula, akitoka huyu anampisha mwenzie. Yaani wanapishana pishana hivyo, wanacheza chess. Mwanachama mpya sijui nani wale, wanataka wakae wao. Lakini hili litamalizwa na nani? Sio serikali, sio nani, sio nani. Hii timu ni ya wanachama. Wanachama ndio watakaomaliza haya matatizo. Wakishindwa wanachama, mashabiki ndio watakuja kulimaliza hili tatizo kabisa. Sababu itafikia mahala sasa mashabiki watachoka. Wakishachoka basi wataisusa timu. Alafu mwisho wa siku na viongozi wanatakiwa watambue hii mikataba ya sasa hivi, hii mikataba imetokana na nini? Imetokana na mazuri ya Simba. Simba inafanya vizuri ndio hii mikataba imekuja. Hivi Simba sasa hivi hapa ingekuwa ya 104, kuna mtu angekuwa anaitamani? Lakini ukiona wanaitamani sasa hivi kwa sababu Simba inafanya vizuri. Umeelewa? Na huyu mtu mnayetaka kumfanyia mazila kwa sasa mnamuona hafai. Simba ameitoa wapi?
Model
Hey, wewe unaweza ukamlipa babako au mamako, mzazi wako kwa kifupi, unaweza ukamlipa fadhila zake. Useme kwamba mimi sasa hivi nishakuwa waziri, nina hela, wewe baba njoo hapo, mama njoo, mnanidai shilingi ngapi?
kwa hizi tumalizane.
Chukua hizi tumalizane, unaweza kumalizana naye. Ndio Simba, Simba baba yetu ni Mo. Hiyo iko wazi.
Model
Hiyo ndio baba wa Simba. Simba ilitupwa ni sawa sana pande la nyama lililotupwa pale. Halina hata mpikaji wala, limekaa tu, linang'ongwa na nzi. Mo anakuja analichukua lile pande la nyama analiosha, analichana chana, analitia ndimu, pilipili, analibanika. Limewiva, limekuwa jekundu. Tunataka asili. Wewe una akili kweli? Mo anaichukua Simba, anakuja kuambia sasa hivi jamani, tunaenda katika mfumo wa uwekezaji, tuwekeze. Simba iko nafasi ya 104. Sasa hivi Simba ngapi?
500.
Ametoa timu ngapi hapa Mo?
Karibu 99.
99. Anaiweka Simba pale. Simba ilikuwa kimataifa kama shamba la bibi, watu wanakuja tunagongwa tu hapo.
Ilikuwa awali, hatua za awali.
Hatua za awali chali, tuko nje. Hatua za awali umekutana na Ismailia ndundu nje. Tumepigwa na Libolo hapa chuma 4. Tukaenda kule chuma 4 tena. Nyimba kaja akatutandika kwao kule, tukasema tumemwagiwa maji uwanja sijui, tukaja hapa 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 uwanja wa Taifa hapa. Tumetoa tena chuma 3 hapa.
Kwamba kawatoa kule kawaleta juu.
Lakini leo Simba Mo ameitoa huko iliko mpaka ameifikisha hapa sasa hivi. Simba haifungiki hata ugenini. Simba imefungwa hapa kwa sababu yao hawa viongozi wenyewe. Malumbano hayaishi. Kila siku sijui anataka nini. Yaani mtu akishatoka tu madarakani tayari katiba mbovu, Simba haifai, Simba sijui nini. Akiwa mle ndani mle ananyamaza kimya, anakula. Kwa viongozi wetu wamekuwa kama panya. Anakung'ata huku anafanya nini? Anapuliza. Akiwa anakung'ata anakupuliza. Ukishtuka anapuliza. Usikii. Anang'ata, anakula, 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 ukishtuka anapuliza. Ndio viongozi wa Simba walivyo.
Wito wako ni upi sasa kwa viongozi? Unawaambia nini?
Hebu watuachie Simba yetu. Itafikia mahali watu watachoka.
Watulie.
Na afadhali hao wanachama wao wanaowategemea sio 3000 sio na 200. Mashabiki wakichoka Simba itapotea. Sio umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Mashabiki wakishachoka Simba itapotea. Hebu wafanye vitu vya msingi. Hebu fanya vitu vya kumtakasa Mungu. Hebu muogopeni Mungu. Watu wanaumia, watu wanakufa, watu wanapata stroke kwa ajili ya Simba. Hii sio timu ya mashabiki 20 30. Haya mambo yatakuwa yafanyike Azam, Singida. Timu ambazo ina mashabiki 200 athari inakuwa ndogo. Lakini leo Simba inapopatwa na madhira, Mamilioni ya watu wanateseka. Sambi ngapi unachuma wewe? Hivi sasa hivi uende Muhimbili pale uzime umeme twa. Wewe ushaua watu wangapi pale? Yaani mtu mmoja kaichezea switch tu pap kazima umeme pale. Ushaua watu wangapi? Au uzime mtandao sasa hivi pale pap. Ushaua mashine ngapi za ICU? Ndio anachokifanya, yani huyu mtu anayetaka kuiharibu Simba ni mtu mmoja anaenda kuzima mtandao ndani ya hospitali ya Muhimbili, au anaenda kuzima umeme ndani ya hospitali ya Muhimbili. Utaua watu wangapi? Tafuta, itumie Simba ikubrandi katika biashara zako. Sio kile kinacho unataka ukipate, yani kile kinachoingia Simba wewe ukipate, utapatwa na matatizo. Hii laana. Umeelewa? Hivyo wazee wetu wangekuwa wanatamani kama wanavyotamani wao, Simba ingekuwa hapo sasa hivi. Mimi mjomba wangu Mzee Amiri amekufa maskini kwa sababu ya Simba. Anapiga mapilau yake hela, wanakula wachezaji. Sisi tunaona tunateseka nyumbani, akiwa wachezaji wa Simba wanakuja wanapewa hela. Amiri Bamchawi yule. Mzee Azali amekufa maskini, alikuwa na mabasi yule ya Ngului. Yanaenda Ushoto huko. Mlalo si wapi huko, Mtae. Kafa maskini mzee wa watu kwa sababu ya Simba. Umeelewa? Jabiri shika mkono katoka Uingereza na miela yake, tulikuwa tunakaa naye Mtae kule Ilala. Kafa maskini amefilisika kwa sababu ya Simba. Juma Salum kafa maskini kwa sababu ya Simba. Viongozi hao mbona wenzenu hawakuwa na tamaa hizo? Wangekuwa na tamaa hizi Simba ingekuwepo. Juma Salum yule mwenyekiti wa Simba alikuwa anatembelea Peugeot. Na alikuwa mfanyakazi wa serikali, mtumishi na ana hela zake. Lakini kwa sababu ya Simba hakutaka si kutembelea Toyota wala hakutaka kutembelea Nissan. Kwani zilikuwa zipo? Au Discovery zilikuwepo? Lakini kwa sababu ya Simba, Mzee Dalali yule maskini mpaka leo. Mzee Dalali kwa sababu ya Simba. Yesu ndo kaanzisha Simba Day. Kwani Mzee Dalali hakuziona hizi hela? Hakujua kwamba hii timu mnaweza nikafanya hivi nikafanya hivi nikapata hela? Azim Dewji 93 tunaenda finali, anatumia pesa zake. Hakutaka, alishindwa kuiuza Simba. Sasa wanatakiwa waangalie hawa viongozi wa nyuma waliopita walikuwaje na wao wanaendesha hii timu vipi?
Sawa sawa.
Tena wamepata bahati kipindi kile hakuna wadhamini, hakuna nini, ufadhili tu. Nyinyi mmeletewa uwekezaji. Timu sasa hivi inaingiza mabilioni ya fedha. Wenzenu hata kuuza jezi, jezi zilikuwa ziuzwi. Jezi ukiona mtu kavaa jezi kapewa na mchezaji. Sasa hivi mnauza jezi, mikataba ya jezi bilioni 6.7, 6.8. Mbet ya dadi yao dadi Betway bilioni 6. Yaani mnaendesha timu hamna hata mawazo. Tofauti na viongozi wa kipindi kile. Viongozi wanafanya kuombaomba, kaingia huku, si kaomba hichi, kaingia huku, msaada serikalini sijui nini. Na timu ilikuwa inafanya vizuri. Sasa leo mtu ameitoa timu huko alikoitoa. Simba ilikuwa imetupwa jalalani. Simba inadaiwa mpaka chapati na chapati na Kaduguda. Kaduguda ananunua chapati. Sasa alisema Kaduguda, na wadai Simba chapati zangu nimwanunulie Morogoro. Sasa leo mtu anakuja, jamani Simba yetu vipi? Jamani Simba ndio hiyo. Leo wanamweka uchi bosi wetu. Simba tulikuwa tunateseka kipindi cha Manji hapa. Mbuitite, Lage anakwenda kumsajili Mbuitite. Yanga wanapita naye juu kwa juu ya airport pale. Hatuna hela. Tunarudishiwa milioni 48 zetu, hela zenu hizo hapo. Kesi anatutoroka, anaikimbilia Yanga, mkataba haujaisha. Anakwambia fanyeni mnavyofanya. Yanga tunadai faini, tunapewa milioni 50. Kesi huyu anaenda wapi? Milioni 50 kipindi kile nyingi, Kesi anasajiliwa Yanga. Anakwambia nataka nipande ndege namna hiyo. Tunatukanwa si wa matopeni wa mchangani. Siwezi nikacheza timu ya mchangani mimi. Kesi anatutukana. Mondo hasira zikampanda, haiwezekani. 14 hiyo, 2014, 15 mwamba ndo anakuja. Jamani vipi tunafanyaje? Ndo anakuja analeta masuala ya uwekezaji. Kwa nini mkumwambia kipindi kile kile jamani inatakiwa hivi, inatakiwa hivi, inatakiwa hivi? Leo kiongozi wa zamani eti kwenye radio mbaya zaidi, kwa nini msongee mambo yenu ndani? Unaenda kwenye media unawaaminisha watu vipi? Unaitukanisha Simba. Eti Simba sasa hivi yani ni sawa sawa na treni iliyotoka kwenye reli. Simba tumetoka kwenye reli. Nani aliyotoka kwenye reli? Maana yake Mo kaitoa Simba kwenye reli. Timu kaitoa nafasi ya 104.
Ameleta mpaka nafasi ya 5 sasa hivi barani Afrika. Simba imetengeneza standard ya kucheza na timu yoyote, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5 barani Afrika. Leo unamwambia eti Mo ameitoa Simba kwenye reli. Simba imetoka kwenye reli. Kitu kutoka kwenye reli si unajua? SGR silitoka kwenye reli hapo. Kilichotokea watu si walivunjika vunjika. Tafsiri yake na maana Mo ndo kaitoa Simba kwenye reli. Kwa hiyo inatembea kwenye mchanga sasa hivi. Timu imetoka nafasi ya 104 mpaka nafasi ya 5 barani Afrika. Inaheshimika sasa hivi, kila mtu anaijua Simba. Mo anasababisha Simba Tanzania tunapata heshima ya kufungua mashindano makubwa ya African Football League yanakuja kufunguliwa hapa Tanzania kwa sababu ya Simba. Hizo timu zingine hazikuwepo. Nyie mlikuwa wapi? Sasa tuangalie hawa viongozi wa nyuma hawa na huu uongozi wa sasa hivi waliotoa Simba kwenye reli ni kina nani? Nyinyi nafasi 104 wenzenu ndio wanaipokea Simba, wanaileta nafasi ya 5. Nani kaitoa Simba kwenye reli? Umeelewa?
Sawa sawa.
Unamkuta mwingine si ndo mjumbe si wa nini wa kamati ya katiba sijui. Tena yeye ni mjumbe. Bora ningekuwa mimi Jibisilene sihusiki na lolote, kazi yetu kuongea ongea tu. Wewe ni mjumbe wa katiba. Nyinyi ndio mnakuwa mnafanya maboresho ya katiba. Ina maana hivyo vipengele hukuviona mpaka unaona uwekezaji sasa unataka ukamilike tarehe 30. Wana Simba tufurahi kwamba uwekezaji umekamilika. Tumwangalie sasa Mo anafanya nini. Wewe leo ndo unaanza eti kipengele hichi kipengele hichi. Wewe ulikuwa wapi wewe? Wewe si ndo mjumbe wa nani? Uko kwenye kamati ya kutengeneza hiyo katiba.
Jibi tumalize hapa. Malizia Jibi.
Inatia hasira, naweza nikaongea hapa mpaka kesho. Wanatia hasira. Waiache Simba.
Sawa sawa.
Umeelewa? Watafute maisha kwa njia nyingine. Waachane na Simba. Hii ni laana wanaoitafuta wao. Yaani wanaitafuta laana na itatupekesha. Na nawaambia wanachama wa Simba, Simba itabomolewa na wao na Simba itajengwa na wao. Sisi tumewachia wao. Watakachofanya wao waende wakafanye. Lakini mashabiki, watukichoka mashabiki, hali itakuwa mbaya.
Tuweke nukta katika hilo. Shukrani sana Jibi Silani.
Hey.